Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema leo tujifunze. Je, una kiu ya kuwa mtumishi wa Mungu? Je, hujui karama iliyoko ndani yako? Je, unahisi umepewa nguvu ya unabii au ya utume au ya ualimu? Ukisoma kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 11, Yesu mwenyewe anasema kwamba wengine kwenye makanisa amewaweka kuwa mitume, wa pili manabii, watatu wainjilisti, wa nne wachungaji, watano walimu. Lakini kwenye kuwaweka wale watu, ina maana lazima tujue Mungu ameachilia neema gani. Sasa ukiwa mtume au nabii unakuwa na nguvu ya kujenga madhabahu, lakini pia kuweza kuhakikisha unamtumikia Mungu kwa viwango vikubwa. Ina maana pia unakuwa na nguvu juu ya mamlaka falme. Ndio maana ukifuatilia enzi zile manabii walikuwa wakitumwa juu ya falme na falme, labda mfalme anatumwa nabii juu ya mfalme wa Israeli kwa sababu amepewa mamlaka juu ya ufalme. Lakini ukifuatilia mitume pia wamepewa mamlaka juu ya mataifa yote kuihubiri injili ya Kristo, ina maana bila kuzuilika. Sasa walimu, wachungaji huwa wanaweza kufundisha na kutunza kundi la watu ambao wapo kwenye madhabahu yaliyotengenezwa, haina shida. Lakini pia mwinjilisti amepewa nguvu ya kuzunguka na kuhubiri injili hata kama asipokuwa na madhabahu. Sasa una karama ya Mungu, ni nini ufanye? Unapogundua una karama na wito wa Mungu, cha kwanza jifunze kutengeneza uhusiano wa karibu na Mungu. Katika kutengeneza uhusiano wa karibu na Mungu ni pamoja na kujua ni nini anachotaka kukiweka ndani yako au alichokiweka ndani yako. Na hata kama hujajua Mungu ameweka kitu gani ndani yako, unaweza kuendelea maombi ya kuomba rehema kwa kuacha dhambi, lakini pia na kutembea katika misingi ya neno, lakini pia kumwambia Mungu akujulishe ameweka nini, mapenzi gani, lakini pia umwambie Mungu akutumie. Kutumika na Mungu kwenye nyakati za mwisho ni kitu kizuri, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye nchi au kwenye dunia ya kizazi cha nyoka, kizazi cha wasioamini, lakini pia na kizazi cha zinaa. Kwa lazima tujue wito wa Mungu kwa maisha ya mwanadamu yeyote Mkristo ni kuokoa roho kwa ajili ya utukufu wa Mungu siku ya mwisho. Nafsi nyingi sasa zinapitia changamoto, nafsi nyingi zinaumia, nafsi nyingi zimefungwa, nafsi nyingi zimemwasi Mungu, na uovu unazidi kuongezeka. Ndio maana utashangaa wazinzi wanazidi kuongezeka, watu wanaovaa vimini wanazidi kuongezeka, watu wanaovaa suruali wanazidi kuongezeka, wanaume, wanawake, wanaume wanaosuka nywele na kutoboa masikio wanazidi kuongezeka, walevi wanazidi kuongezeka, wavuta bangi wanazidi kuongezeka, makahaba wanazidi kuongezeka, wafilaji wanazidi kuongezeka, mashoga wanazidi kuongezeka. Hiyo yote ni nini? Uovu unasambaa kwa nguvu. Kwa hiyo tunahitaji tuongeze nguvu ya kumtafuta Mungu ili Mungu atutumie kwenye nyakati za mwisho. Na hizi nyakati za mwisho, ukitembea katika kumtumikia Mungu, usitembee katika moto wa Roho Mtakatifu. Ina maana ni rahisi sana na wewe kuswagwa na uovu na wewe ukarudi kwenye uovu kama wale watu unaowahubiria Injili. Lakini nakuombea kwa Mungu, Mungu akupe neema ya kushinda roho za tamaa ya fedha, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Mamilioni ya watu wengi leo, tamaa ya mwili, macho na kiburi cha uzima ndio vinavyotuongoza ili tutoke kwenye kusudi la Mungu. Ndio maana watumishi wengi sasa hivi baada ya kumtumikia Mungu kwa roho na kweli, sasa hivi wanatumikia miili, wanatumikia utajiri, wanamtumikia shetani wao bila kujua. Tupo tayari kwa ajili ya kujionesha, si kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kumtangaza Mungu wa kweli. Lakini ni nini injili ya kweli? Injili ya kweli ni injili ambayo inajikita kwenye vitu hivi vikuu. Injili ya kweli haiangalii utajiri wa mwilini, bali utajiri wa rohoni, kwamba watu wajazwe Roho Mtakatifu, lakini pia watu hao hao wahubiriwe habari njema ya kuacha dhambi na kumgeukia Mungu. Watu wale wale wahubiria habari njema juu ya ufalme na unyakuo, maana ni majira ya mwisho. Watu hao hao wahubiriwe habari ya uponyaji, Mungu atende miujiza juu ya maisha yao. Sasa lazima tujue shetani anaweza atumie silaha gani ya kumteka muumini au Mkristo ili amwache Mungu, anapobadilisha fikra na mawazo yake yaelekee kwenye vitu kuliko kwenye nguvu ya Mungu ya rohoni. Ndio maana watumishi wengi sasa hivi wanafundisha vitu vya mwilini kuliko vya rohoni. Ndio maana waumini wengi sasa hivi wanatafuta vitu vya mwilini kuliko vitu vya rohoni. Lakini Yesu anatukumbusha, anasema kwamba hakuna mtu anayeweza kuwatumikia mabwana wawili. Hatuwezi tukamtumikia Mungu na fedha. Ukiona akili yako ipo kwenye fedha, Mungu ameshaondoka kwenye maisha yako. Lakini pia tukumbuke kwenye hili neno la Mathayo sura ya 6 mstari wa 26 mpaka 34. Mungu mwenyewe anakuambia tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo yote utazidishiwa. Lakini wengi sasa hivi tunatafuta mengine ya mwilini, alafu baadaye ndo ufalme wa Mungu. Sasa maisha ya mwanadamu leo yamebadilika. Ndio maana Yesu anaonya, anasema kuweni makini, maana manabii wa uongo wameongezeka. Nabii wa uongo ni nabii wa aina gani? Ni yule ambaye focus kubwa ni kukupeleka kutafuta mambo ya mwilini kuliko kujazwa vipawa vya Roho, kutembea katika kweli ya Mungu na kutembea katika matunda ya Roho Mtakatifu. Situka, badili maisha yako, badili matendo na maono yako ili umpendeze Bwana Yesu, usije ukaachwa siku ya mwisho. Nawapenda, nawaombea mpate macho ya rohoni kujua, upate karama na kipawa cha Mungu cha kuweza kupambanua roho, ili uweze kujua roho ipi ni ya Mungu au roho ipi si ya Mungu. Nawapenda sana. God bless you in Jesus name. Shalom.